Ninapenda sana kuwashukuru wachungaji kutoka makanisa mbalimbali, hata na wewe uliyefika mahali hapa. Tuko mahali hapa si kwa ajili ya kuleta dini mpya. Haleluya. Hatuko hapa kwa ajili ya dini. Tuko hapa kwa ajili ya jina la Yesu.
Yes, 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 yes.
Kilichotutoa Dar es Salaam kutuleta hapa ni jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na mfumo ambao naupenda ambao Yesu alikuwa anautumia, siwezi kuendelea kufanya kazi kubwa wakati watu bado wako kifungoni. Haleluya. Haleluya. Umesikia neno la Mungu katika kitabu cha Nabii Isaya. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili niwahubirie habari njema. Lakini anasema kuwaganga waliovunjika moyo na kuwafungua waliofungwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kazi kubwa ya kwanza ya Yesu ni kufungua, kuwatoa watu kwenye vifungo, kuwafungua kutoka kwenye magereza walikofungiwa. Haleluya. Ndo kazi ambayo hata kama leo nimetoka Dar es Salaam kuja hapa, ni kazi ambayo nahitaji kuifanya. Haleluya. Haleluya. Naomba msomaji wangu nisomee mistari michache alafu tuongee kwa ufupi kwa siku ya leo. Naomba nisomee Luka 19 mstari wa 29 mpaka 31.
Luka sura ile ya 19,
No, tuanzie Isaya
Isaya
42 mstari wa 6 mpaka wa 7.
42 mstari wa 6 hadi wa 7, Biblia inasema mimi Bwana nimekuita katika haki,
Mimi Bwana nimekuita katika haki,
nami nitakushika mkono
nami nitakushika mkono na kukulinda
na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu
na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa,
na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu,
kuyafungua macho ya vipofu,
kuwatoa gerezani waliofungwa,
kuwatoa gerezani waliofungwa,
kuwatoa wale walioketi gizani
kuwatoa walioketi gizani
katika nyumba ya kufungwa.
katika nyumba ya kufungwa. Si kama kuna mtu anaweza kutafasiri, naomba mtu atafasiri. Mmeelewa lugha leo kwa naongea au mmeelewa? Mnasikia au mnataka mtu aongee Kiha? Mnasikia? Aya.
Murantahura? Mwantahuye? Amen.
Au wote mnaelewa Kiswahili? Sio wote, kwa sababu nataka uelewe. Haleluya.
Basomye ijambo ry'Imana riri muri Isaya 42 umurongo wa 6 kugeza kwa 7. Ijambo riravuga ngo jewe Uwiteka naguhamagaye gukiranuka, nzagufata ukuboko, nzakurinda, nguhe kuba isezerano ry'abantu no kuba umucyo uvira abanyabyaha.
Amen. Mstari wa 7.
Umurongo wa 7 uravuga ngo no guhumura impumyi, no guhumura impumyi, ukabohora imbohe, ugakura ababa mu mwijima mu nzu y'imbohe.
Amen. Naomba nisomee tena Luka 19:29 mpaka 31. Luka 19 mstari wa 29 mpaka 31.
Luka 19 mstari wa 29 hadi 31.
Yes.
Biblia inasema ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni,
Mhm. Na Betania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni.
alituma wawili katika wale wanafunzi akisema,
Ndiyo. Akasema,
nendeni mpaka kijiji kile
Endeni mpaka kijiji kile kinachowakabili,
kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtamuona mwanapunda
na mtakapoingia mtamwona mwana punda amefungwa,
amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado.
ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado.
Mfungueni mlete hapa.
Mfungueni mlete hapa.
Na kama mtu akiwauliza,
Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua?
mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana ana haja naye.
Semeni hivi, Bwana ana haja naye.
Ageze bugufi bw'i Betefage n'i Betaniya ku musozi witwa Eliyono, atuma babiri bo mu bigishwa be ati: mujye mu kirorero kiri imbere yanyu, nimwinjiramo muri bubone icyana cy'indogobe kiziritse kitigeze guheka umuntu, nuko mukiziture mukizane. Kandi nihagira umuntu ubabaza ati murakiziriturira iki? Mumubwire mutya muti databuja niwe ugishaka. Amina.
Haleluya, haleluya. Tumesikia katika kitabu cha Isaya
Tumvishe mu gitabo cya Yesaya
anasema kwamba nendeni
aravuga uti nimugende
mkafungue macho ya vipofu,
muhumure impumyi,
mkawafanye kupata kuona tena, mkawatoe waliofungwa, waliokuwa gerezani, katika nyumba ya kufungwa.
mubagire kubona, muvane abaziritse abari mu magereza mu mazu y'imbohe.
Hiyo ndio kazi kubwa ya kwanza ambayo Yesu alitupatia, ni kwamba ni lazima twende kila mahali, na kama tulivyoona kwenye kitabu cha Luka, kila kijiji tunapoingia ni lazima tuwafungue watu wale waliofungwa, kwa sababu Bwana ana haja na wao.
Ako niko kazi kanini ka mbere ako Yesu yaduhaye. Ni ngombwa ko tujya buri hantu nk'uko twabibonye mu gitabo cya Luka. Igiturage cyose twinjiyemo ni ngombwa ko tubohora ababoshwe, ba bandi baboshwe, kubera ko Imana ibakeneye.
Haleluya! Wewe ambao uko kwenye kifungo, sizungumzii kwamba uko kwenye gereza, labda umefungiwa, unalindwa na polisi.
Wowe uboshwe, sindi kukubarira ngo uri muri gereza uri kurindwa n'umupolisi.
Kuna watu wako mahali hapa, wako kwenye magereza ya magonjwa.
Hari abantu bari hano bari muri gereza ry'indwara,
Kuna watu wapo hapa wanateswa na kansa.
hariho abantu bafite kanseri,
Kuna watu wanateswa na ukimwi.
hariho abantu bafite sida,
Kuna watu wanateswa na presha.
hariho abantu barwaye imitima,
Kuna watu wanateswa na magonjwa ambayo hospitali wamesema hawatawezekana tena.
hariho abantu bagowe n'indwara abaganga bavuze ko batabishoboye.
Hayo ndiyo magereza ambayo tunayongea hapa, na ndiyo magereza ambayo kama tumetoka Dar es Salaam tunataka kukufungua kutoka hapo.
Ayo niyo magereza turiko turababwira, ayo niyo magereza twaje kugukuramwo.
Tunahitaji tukufungue kutoka katika mateso ya magonjwa,
Dukeneye kukuvana muri izo ngorane z'indwara,
kutoka katika kuteswa na wachawi,
kuva mu kugogwa n'abarozi,
kutoka katika shida mbalimbali ambazo umekuwa ukitembea nazo.
kuva mu ngorane zo hirya no hino wagendanaga nazo.
Ni kwa sababu moja tu, kwa sababu Bwana ana haja na wewe.
Ni iki kintu kimwe gusa, kubera ko Yesu agukeneye.
Haleluya. Ni kwa sababu Bwana ana haja na wewe.
Ni ukubera ko umwami wacu agukeneye.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na funguo tunayo.
Urufunguzo turi narwo,
Funguo ya kukutoa kwenye gereza ulikofungiwa tunayo.
urufunguzo rwo kukuvana mu igereza wafungiwemo turufise.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema, anasema nimewapa funguo,
Yes. Bibiliya iravuga ngo narabahaye urufunguzo,
lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, lolote mtakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa.
icyo muzugara ku isi no mu ijuru kirugaye. Ati kandi icyo muzugurura kuri ino si no mu ijuru kiruguruye.
Leo uko mahali hapa, kuna vifungo vimekufunga, unaenda kuvifungua jioni ya leo.
Uno munsi uri ngaha, hariho ibifungo bigufunze, ariko bigiye gufungurwa uno mugoroba.
Hizi siku tatu zilizosalia, kuanzia leo mpaka Jumapili, hatutaondoka kijiji cha Kitanga tukakuacha Wewe uko kifungoni, tukakuacha wewe bado unateseka na magonjwa, tukakuacha unasumbuliwa na mambo ambayo ndani yetu tumepewa mamlaka na uwezo juu yake.
Iyi minsi itatu isigaye guhera uno munsi kugera ku wa Mungu, ntabwo tuva mu giturage cya Kitanga ugifite ibikuboshye, ntabwo twakureka ugowe n'indwara, ntitwakureka ugowe, ntitwakurekera ibyo bikugoye, kandi twarahawe ubushobozi bwo gushobora kubikuraho.
Haleluya.
Haleluya, amen.
Haleluya. Nimewambia leo muda tunao ni mdogo sana.
Nababwiye ko umwanya dufise ni muto cyane.
Lakini nilikuwa naongea na mchungaji,
Niko ndavugana n'umukozi w'Imana umushumba,
nimeona kwamba watu hapa wanaangalia sana muda.
ati nabonye ko abantu bareba isaha cyane.
Sasa muda tunaoanza mahubiri ni mdogo, au tunaanza kuhubiri watu tayari wameshachoka wanaondoka.
Rero umwanya tubona wo kubwiriza ni muto cyane,
Watu tuliokuwa nao hapa ni wengi, na najua walikuja kwa ajili ya kupata jibu la matatizo yao.
umwanya turonka ni muto cyane,
Lakini kulingana na muda waliokuwa nao, tumefika wakati tunahubiri watu wameshaondoka.
umwanya turonka wo kubwiriza ijambo ni muto cyane. Ugasanga mu gihe cyo kubwiriza abantu bananiwe bashaka kugenda kuko buba bwije, siko?
Amina.
Ariko turabizi yuko benshi baje kubera ingorane bafite ngo umwami azibakureko.
Amen.
Haleluya.
Kwa hiyo natamani kesho
Rero ndifuza ko ejo,
tuanze mhubiri asimame saa 10:30
ndashaka ko ejo umuvugabutumwa cyangwa umupasiteri azahagarara saa 10:30
kwa ajili ya kusema neno, kisha tunaanza kuombea wagonjwa.
kugira ngo dushobore kubwiriza ijambo hanyuma dusengere abagwayi.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Kesho nataka nipate muda wa kuombea wagonjwa.
Ndashaka ko ejo nzaronka umwanya wo gusengera abagwayi.
Nataka mtu yoyote wewe unayemfahamu yuko nyumbani ni mgonjwa, hata kama atembei, wewe mbebe, mlete hapa.
Umuntu wese uzi ari muhira arwaye, naho yoba atagenda, wowe muterura umuzane ngaha.
Kesho nataka wachungaji mlete matenti mengi ya kutosha hapa.
Ndashaka ko abakozi b'Imana ejo muzazana amashitingi menshi.
Nataka tuwe na vitu vingi vya kukalia watu wakae mahali hapa.
Ndashaka ko mureza n'ibintu abantu bicara.
Nataka kesho tufanye kazi iliyotutoa Dar es Salaam.
Ejo tuzakora akazi katuvanye Dar es Salaam.
Hatukuja hapa kutembea, tumekuja hapa kufanya kazi.
Ntabwo twaje, ntitwaje gutembera, twaje gukora umurimo.
Ninataka Yesu akajulikane, ijulikane katika kijiji cha Kitanga kwamba hatukutupa nauli bure kutoka Dar es Salaam kuja hapa, kuja kujionyesha kwenu.
Turashaka ko Yesu amenyekana, bimenyekane Gitanga. Ntabwo twataye itike ry'ubuntu,
Tunataka watu wafunguliwe. Kuna watu wameteseka miaka chungu nzima, lakini wamekosa msaada. Tumewaletea msaada. Jina la Yesu.
ntabwo twataye itike ryacu ryo kuza Kitanga, twaje kuko Yesu yadutumye. Rero icyo yadutumye gutanga dutegerezwa kugitanga nk'uko bikwiye. Rero ejo turagomba ko tuzabona babashyira intebe, babashyira ibintu byo kwicaraho, apana guhagarara, kugira ngo dukore umurimo Imana yadutumye gukora.
Amina. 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 Kazi ya Yesu ni kufungua.
Umurimo wa Yesu ni ukubohora,
Kufungua katika vifungo.
kubohora mu byababoshe.
Na ndiyo maana tukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume
Niyo mpamvu turebye mu Byakozwe n'Intumwa 12
sura ya 12 ukianzia kwenye mstari wa 4, wakati Petro amekamatwa, amepelekwa gerezani, ameenda kufungwa, akawekewa walinzi na mageti na watu mbalimbali wakamlinda, na wakati wanamlinda na pingu mikononi, lakini kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya Yesu, zile pingu zote zilikatwa, milango ya gereza yote ikafunguka, na Petro akatoka akawa yuko huru.
utanguriye ku murongo wa 4, igihe Petro yafatwa, yatwawe muri gereza, yaraboshwe, ashirirwaho n'abamurinda, na hose barahugara. Ariko igihe bamurindaga bari bamushyizeho amapingu, ariko kuko yakoraga akazi ka Yesu, ya mapingu yose yarakatitse, imiryango ya gereza yose iruguruka. Petro nawe avamo aridegembya.
Yesu aliyemtoa gerezani Petro akiwa kwenye ulinzi mkali, ndio huyo Yesu ambaye nimekuletea mahali hapa.
Yesu wavanye Petro muri gereza ari ku ngome nini. Uyo ni we Yesu nakuzaniye hano.
Ni lazima utoke kwenye gereza, ni lazima utoke kwenye magonjwa, ni lazima utoke kwenye mateso, kwa sababu Yesu yuko mahali hapa aweze kukutoa, aweze kukuweka huru, ili ukawe huru kutoka katika magereza, kutoka katika mateso ambayo umeteswa muda mrefu.
Ni ngombwa kuva muri gereza, ni ngombwa kuva mu ndwara, ni ngombwa kuva mu ngorane, kubera ko Yesu ari hano hantu, aje kugukura, aje kukubohoza, kugira ngo widege, kugira ngo uve muri gereza, uve mu mateso ayo ingorane waciye mu gihe kinini.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mengi.
Dukomere Yesu amashyi menshi cyane.
Tunayo funguo ambayo ni jina la Yesu, na hiyo funguo lazima tunaenda kuitumia mahali hapa kwa huu muda mchache uliosalia.
Turafise urufunguzo rwitwa izina rya Yesu, kandi uro rufunguzo turarukoresha ngaha. Uyu mwanya muto usigaye, wowe urwaye igira imbere.
Wewe uliye mgonjwa, sogea hapa mbele. Kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma,
Ntabwo nari guta amafaranga yanjye yindi ku ndege ngo nje kuvuga ubutumwa, no kuva i Kigoma mu mujyi kugera
na kutoka Kigoma mpaka kijiji cha Kitanga.
Nina huyo ushuhuda kwa sababu Yesu anaponya.
Mfite iyo ntahe ko Yesu akiza.
Na ndio maana niko mahali hapa nikiamini Yesu anaenda kukuponya.
Na niyo mpamvu ndi hano kuko nizeye ko Yesu aje kugukiza.
Amina.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu.
Haleluya.
Baba, ninasema kama jinsi ulivyonituma kwa ajili ya watu wa Kitanga,
Haleluya.
umenipa neema leo jioni ya leo nikafika mahali hapa, ni kwa sababu Baba nakujua, na ni kwa sababu Baba naamini unatenda, na naamini kwa sababu Baba uko ndani yangu, na kwa jinsi ulisema wewe ukikaa ndani yangu na mimi nikakaa ndani yako, lolote nitakaloomba Baba utatenda.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Na mimi naomba jioni ya leo kwa ajili ya kusanyiko hili, kila mmoja aliyefika mahali hapa, ugonjwa wowote aliyoteswa nao muda mrefu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo ugonjwa ukaondoke kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Save Lord. Yes, Lord. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Kila magonjwa, kila mateso aliyoteseka nayo kwa muda mrefu, Baba yakamwachie kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo. Ndiyo.
Ninaamuru sasa kila magonjwa yaliyoko mahali hapa yakaondoke kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.